Uongozi wa soko la Mapinduzi lililopo kata ya Mwananyamala umezindua choo kipya na cha kisasa ambacho kina uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya 20 kwa wakati mmoja, wakiwemo watu wenye ulemavu. Mwenyekiti wa soko hilo akizungumza na Kurasa hii leo amesema choo hicho kimemaliza changamoto ya awali ambayo ilikuwa ikiwakabili ya wananchi kusubiriana kutokana na ufinyu wa choo kilichokuwepo.
Kwa kweli tumejenga choo cha kisasa kulingana na hali halisi ilivyo kwa uhitaji kwa wakati huu. Zamani tulikuwa watu wachache, sasa watu wengi na wakati unabadilika. Zamani kuwa ndani ya soko kwa na choo mashimo mawili ilikuwa jambo kama la kawaida, lakini kwa wakati huu sidhani kama inakuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu maradhi yamekuwa mengi, maradhi ya kuambukiza na namna ilivyo kwamba haipaswi kwamba tuwe hivyo, lazima tutengeneze mabadiliko. Hususan sisi tunauza vyakula na mahala popote unapokwenda unapokuta mazingira ya choo vizuri, ni vitu vingi vitakuridhisha kulingana na hali halisi. Tukiona mandhari yao kwamba wao watu wanajali namna gani afya. Wengi wanapuuza mambo ya vyoo kwa maana kama ni kitu cha dhaifu sana, lakini kwa wakati huu choo ni kitu muhimu na lazima ukitengeneze kwenye mazingira mazuri ya kisasa na bora yanayotakiwa.